Habari za wakati huu mtazamaji wa Sauti Digital, karibu katika mkusanyiko wa taarifa mbalimbali zilizogonga vichwa vya habari kwa siku ya hii leo. Lakini machache kati ya mengi tuliokuandalia kwa siku ya hii leo ni pamoja na viongozi wahimizwa kuhakikisha upatikanaji wa huduma muhimu kwa wananchi. Kigogo nchini Afrika Kusini mikononi mwa jeshi la polisi kwa shutuma za utakatishaji wa fedha. Na hapo baadaye katika michezo, Simba na Yanga kutupa karata ya turufu michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Hayo ni machache tu kati ya mengi tuliyokuandalia katika uchambuzi yakinifu wa taarifa mbalimbali zilizogonga vichwa vya habari kwa siku ya hii leo. Atakaye kuongozea gurudumu hili kwa siku ya hii leo, jina langu ni Dennis Samora. Na sasa tuanze uchambuzi wa taarifa zetu tukianzia Ikulu jijini Dar es Salaam. Katika kuimarisha upatikanaji wa huduma mbalimbali za kijamii hapa nchini, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amewataka viongozi walioapishwa hii leo kuimarisha upatikanaji wa huduma za msingi, hususan huduma ya maji ili kupunguza adha wanazokabiliana wananchi katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Rais Samia ameyasema hayo hii leo Ikulu jijini Dar es Salaam katika hafla ya uapisho wa viongozi mbalimbali aliowateua hivi karibuni, huku akisisitiza mfumo mpya wa upatikanaji wa huduma ya maji.
Bili za maji ni kilio kingine cha wananchi. Tumelia sana na kubambika bili za maji, tukasukuma wizara ingie kwenye mita, mmekwenda kwenye mita, bado kuna kilio. Naomba sana fanyeni wanavyofanya TANESCO. Mwekeni mtu mita yake ya maji atumie alichokilipa. Pesa yake ikimalizika mita inakata, atakwenda kuyanunua mengine apate kutumia. Lakini unamwachia anatumia, alafu unakuja kutizama hapa katumia 40, unamwandikia 80 na bili yako ya nyumbani umemtilia yeye. Hapana. Tafuteni mita ambazo watatumia jinsi, watalipa jinsi wanavyotumia.
Aidha, Rais Daktari Samia amewataka viongozi kutambua kuwa lengo la kufanya mabadiliko ni kuimarisha ufanisi katika kutoa huduma kwa wananchi.
Lakini pia niwapongeze wateule kwa kuaminiwa kupangwa katika maeneo mliopangwa. Mabadiliko haya, kuna teuzi mpya hapa, lakini kuna mabadiliko kutoka huku kwenda huku. Ni mambo ya kawaida, kubwa ni kuimarisha ufanisi katika kutoa huduma kwa wananchi wetu.
Akizungumza katika hafla hiyo, makamu wa rais Daktari Philip Isdor Mpango amewataka viongozi hao kuzingatia viapo walivyoapa kwa kulinda na kuitetea katiba ya Jamhuri ya Muungano.
Lakini nawaomba sana mzingatie viapo vyenu. Na kwenye viapo, kiapo kile cha kwanza mmeapa kuilinda na kuitetea katiba ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo kila mmoja wenu katika kazi zake akumbuke kwamba nchi yetu ni Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo mambo muhimu sana ya kuangalia na upande wako wale ambao ni moja kwa moja wanahusika nayo, lakini na wengine nao pana umuhimu mkubwa wa kuimarisha mashirikiano na wizara nyingine.
Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Daktari Doto Biteko ameagiza ripoti ya taarifa kila wiki ya kituo cha huduma kwa wateja shirika la umeme Tanzania TANESCO ianze kutolewa kila mwezi ili kufahamu maeneo yenye changamoto ya umeme nchini na kurahisisha watendaji wazembe kuchukuliwa hatua kwenye maeneo hayo. Daktari Biteko ametoa agizo hilo hii leo jijini Dar es Salaam wakati wa ziara kwenye kituo hicho cha huduma kwa wateja na kutoa maagizo mbalimbali yenye lengo la kuongeza ufanisi katika kituo hicho katika utendaji wa kazi.
Ninataka nione kila mwezi kuwe na ripoti ya performance ya kila mkoa. Na hiyo ripoti ya performance ya kila mkoa, pamoja na kwamba utaipeleka kwa mkurugenzi, nataka ifike kwa katibu mkuu. Na katibu mkuu kila mwezi nataka unitengenezee analysis ya kila meneja wa mkoa amefanyaje kazi kutokana na malalamiko ya wananchi. Tunaanza kupimana kuanzia hapo sasa. Tulikutana nao Mwanza, nikaambia tutaweka vigezo tuone. Nashangaa unakuta kuna mahali umeme umekatika, tendo la kurudisha umeme ni waya umefyatuka, linachukua zaidi ya masaa 3. Hilo jambo halikubaliki.
Aidha, Dr. Biteko ameagiza kila mkoa nchini uliopo chini ya TANESCO kufanyiwa tathmini ili kutambua changamoto za ukataji wa umeme, ikiwa ni pamoja na kufahamu sababu zilizopelekea kuendelea kwa changamoto hiyo na kuchukuliwa kwa hatua.
Kwa hiyo wewe nakupa time. Kipimo chako ndani ya miezi mitatu utaendelea kuwa mkurugenzi ama kutokuwa mkurugenzi, nataka nione ripoti. Nataka kila meneja wa mkoa kuchukie. Kila meneja wa mkoa kuchukie. Umenielewa? Ambaye hafanyi kazi muexpose. Watanzania wako wengi wa kufanya hizi kazi. Anayefanya kazi tutamwona kwa namba wala sio kwa urafiki. Na mimi hapa nitakuwa nakuja mara kwa mara. Ni bahati mbaya sina muda, nilitaka tufanye analysis ya wiki hii ni mkoa gani ambao ni wazembe, tuchukue hatua kuanzia leo. Na niliwaeleza katibu mkuu na mkurugenzi wa TANESCO tutapimana kuanzia sasa hivi.
Katika hatua nyingine, Daktari Biteko amesema kuwa kila meneja wa TANESCO katika mikoa mbalimbali hapa nchini watapimwa kwa uwajibikaji wao kulingana na ufanisi na juhudi zao za kutatua changamoto mbalimbali za nishati ya umeme hapa nchini.
Tutapimana, mtu ataendelea kuwa meneja wa mkoa kwa matokeo, sio kwa kufahamiana na mtu. Nataka tupunguze kero ya wananchi. Hatuna changamoto kubwa ya upungufu wa umeme hapa nchini kwa sasa. Tuna changamoto kubwa ya wateja kufikiwa na huduma. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, mmempa kazi huyu mkandarasi wenu, moja ya maeneo ambayo mmekubaliana kuwe na training facility haijakuwepo. Mwaka mmoja na miezi miwili toka amekuwepo. Nitataka maelezo kwa nini haikuwepo mpaka sasa na wakati ni jambo la kimkataba.
Afisa elimu mkoa wa Mwanza Asia Rupia amewataka wakuu wa shule za sekondari kuwa mstari wa mbele katika kutekeleza na kusimamia miradi ya serikali inayotekelezwa kwenye maeneo hayo. Rupia amebainisha hayo jijini Mwanza kwenye mkutano wa wakuu wa shule za sekondari kutoka mikoa ya Geita, Mara na Mwanza.
Tuna mradi sasa wa Buti ambao mradi huu ni mradi ambao unafadhili ujenzi wa miundombinu mashuleni, umeanza sasa kufadhili ujenzi wa shule za msingi sehemu ambapo hakuna shule za msingi, lakini pia unakarabati shule. Rai yetu ni kwamba tunaomba muhakikishe mnaisimamia miradi hii kwa kabisa, ili miradi hii iweze kuleta matokeo chanya hasa ya kitaaluma darasani.
Pia ameiomba serikali kuendelea kuboresha miundombinu ya shule za sekondari ikiwemo vyumba vya madarasa pamoja na mabweni ya wanafunzi. Haya yanajiri kufuatia kikao cha umoja wa walimu wa wakuu wa shule za sekondari katika kujadili mikakati ya pamoja ya kuboresha elimu hapa nchini. Na sasa tuvuke mipaka hadi nchini Somalia. Balozi wa Ethiopia nchini Somalia Mukhtar Mohamed Ware amearifiwa kuondoka nchini humo ndani ya saa 72 zijazo, ikiwa ni pamoja na kufungwa kwa balozi za nchi hiyo katika maeneo ya Hargeisa na Garowe ndani ya siku 7. Taarifa hiyo imetolewa hii leo na waziri wa serikali ofisi ya waziri mkuu nchini Somalia Hirsi Gani, huko Somalia ikichukua hatua za kufunga balozi zake ndogo katika maeneo ya Puntland pamoja na Somaliland. Aidha, uamuzi huo unafuatia hatua za hivi karibuni baada ya jimbo linalojitawala la Puntland kutangaza makubaliano mapya ya ushirikiano na taifa la Ethiopia. Katika siku za hivi karibuni, taifa la Ethiopia limeingia katika sintofahamu na taifa la Somalia mara baada ya Somalia kuishutumu Ethiopia kuingilia masuala ya mambo ya ndani ya taifa hilo. Safari igeukie Taiwan. Watu wapatao 44 wameokolewa baada ya kutokea kwa tetemeko la ardhini nchini Taiwan na kusababisha uharibifu wa miundombinu ya kijamii katika taifa hilo. Taarifa hiyo imetolewa na waziri wa mambo ya ndani ya Taiwan Lin Yongchan na kuwasilishwa na shirika la habari la serikali CAN na kusema kuwa watu hao walinasa katika njia mbili za ardhini. Kwa mujibu wa wizara ya mambo ya nje ya Taiwan, imesema kuwa hadi sasa watu wapatao 70 wameokolewa na kuwekwa katika eneo salama, huku juhudi za kutafuta wahanga wengine wa tukio hilo zikiendelea. Tuchanje mbuga hadi nchini Afrika Kusini. Spika wa bunge la Afrika Kusini Nosiviwe Mapisa-Nqakula amekamatwa hii leo baada ya kwenda mwenyewe polisi kama sehemu ya uchunguzi wa rushwa kuhusu kashfa hii tangu alipokuwa waziri wa ulinzi. Msemaji wa ofisi kuu ya mshtaka nchini Afrika Kusini Harry Mahothame ameliambia shirika la habari la AFP amethibitisha kukamatwa kwa Bi Mapisa mapema asubuhi ya hii leo. Nacho chama chake cha ANC kilichopo madarakani kimesema kuwa Mapisa-Nqakula alijiuzuru kwenye wadhifa wake kuhusiana na tuhuma hizo, ikiwa ni miezi miwili kabla ya uchaguzi muhimu wa wabunge. Bi Mapisa-Nqakula mwenye umri wa miaka 67 anatuhumiwa kupokea kiasi kikubwa cha fedha kutoka kwa mwanakandarasi wa kijeshi alipokuwa waziri wa ulinzi mwaka 2014 hadi mwaka 2021. Na sasa tutamatisha uchambuzi wa taarifa zetu kwa kuangazia yale yaliyojiri katika viwanja mbalimbali vya michezo kwa siku ya hii leo. Kocha mkuu wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Miguel Gamondi amesema kuwa wamejiandaa vyema kukabiliana na klabu ya Mamelodi Sundowns nchini Afrika Kusini katika mchezo wa mkondo wa pili wa robo fainali klabu bingwa barani Afrika. Gamondi amesema hayo hii leo katika mahojiano maalum na waandishi wa habari kuelekea mchezo huo utakaochezwa hapo kesho Aprili 5 katika dimba la Loftus jijini Pretoria. Aidha, kocha huyo amesema kuwa uko uwezekano wa kumtumia mchezaji mmojawapo kati ya wale waliokuwa majeruhi, huku akisisitiza kuwa nusu fainali sio muhimu kama afya za wachezaji hazijatengemaa. Kwa upande wa Simba Sports Club, kocha mkuu wa klabu hiyo Abdullah Benchika amesema kuwa ameiandaa vyema timu yake kukabiliana na klabu ya Al Ahly nchini Misri katika mchezo wa mkondo wa pili robo fainali klabu bingwa barani Afrika. Benchika amesema hayo katika mahojiano maalum na waandishi wa habari kuelekea mchezo huo utakaochezwa hapo kesho Aprili 5 katika dimba la Cairo nchini Misri. Yanga watashuka dimbani mishale ya saa 3 kamili za usiku, huku Simba ikishuka dimbani saa 5 kamili usiku, huku timu zote mbili zikiwa na nafasi nzuri ya kufuzu katika hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo mikubwa barani Afrika. Na kwa nukta hiyo ndivyo tunavyotia nanga katika mkusanyiko wa taarifa mbalimbali zilizogonga vichwa vya habari kwa siku ya hii leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Denis Samora. Uwe na wakati mwema.